بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع ya kwanza, husnul khuluq. Tulifikia قول المصنف حفظه الله قال: وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا، وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا، وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. رواه أبو داود. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith zilizothubutu kutoka kwake akionyesha utukufu wa Muislamu kujipamba na tabia njema, kataja ajiri kubwa sana ambayo achukua yeye dhamana. Sema ana zaimun idhaminun, mimi nachukua dhamana, bibaitin fi rabadil janna, kuwa atapata nyumba katika pembezoni mwa pepo, ndani ya pepo lakini pembezoni mwa pepo ya Allah. Liman taraka almiraa wa in kana muhiqqan, kwa yule aliyewacha mzozo na mjadala pamoja na kuwa yeye ndiye ana haki, akajiepusha na mizozo, huyu ana nyumba dhamana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا، na achukua dhamana ya kupata nyumba katikati ya pepo kwa yule atakayewacha uongo hata katika mzaha, bimaana hata katika mzaha wake anaofanya hatumii uongo. Na hili ni jambo nadir sana. Mara nyingi watu hufanya mzaha wakatumia uongo pale ndani. Wa bibaitin fi a'la aljanna, lakini alipotaja nyumba katika sehemu ya juu peponi, bimaana hii ndio sehemu iliyo bora zaidi kwa nani? Liman hasana khuluquhu, kwa yule atakayejipamba na kuwa na tabia njema, aliye na tabia nzuri akamwandalia Allah subhanahu wa ta'ala pepo katika sehemu za juu, daraja za juu za peponi. Na hii ni dhamana ambayo ameichukua as-sadiqul masduq sallallahu alayhi wasallam kuwa ataipata huyo anayejipamba na haya. Qala fihi bayanu fadilati husni al-khuluq. Na hapa katika hii hadithi tubainishiwa fadhila kubwa ya mtu kujipamba na tabia njema. Wa annahu yusilu sahibahu ila ad-darajat al-aliyati fil janna, na kuwa tabia njema, tabia nzuri humfikisha yule anayejipamba na tabia hizi nzuri katika daraja za juu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhakara thalathata asnaf min an-nas. Katika hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja watu aina tatu. Faminhum man yakunu fi rabadin fil janna wa huwa adnaha, kuna wale ambao watakuwa katika pambizoni mwa pepo, nao ndio daraja ya chini ndani ya pepo, lakini yuko sehemu ya, ni kama useme kwa mfano katika mji kisha hao waishi nje ya mji, atakuwa sawa na yule ambaye nyumba yake iko mjini? Hako sawa. Kwa hiyo daraja yake iko Iko chini. Wa minhum man yakunu fi wasatiha, na kuna wale ambao watakuwa katikati ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum man yakunu fi a'laha, na kuna wale ambao watakuwa katika daraja za juu. Faljannatu darajat wa likullin darajatun mimma amilu. Janna ina daraja, bimaana kila aliye bora zaidi basi daraja yake iko juu zaidi, na kila watu wakipanda juu daraja wazidi kupungua. Na ndio maana katika suratul Waqi'a Allah subhanahu wa ta'ala alipowataja almuqarrabun akasema thullatun min alawwalin wa qalilun min alakhirin. Kwa hiyo daraja kila ikipanda ya pepo watu wapungua mpaka mwisho yabakia mtu mmoja peke yake ambaye ndio nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi alwasila, wasallallahu li alwasila fa innaha daraja fil janna. Mtume sallam akasema wasila ni daraja ya peponi, la yanbaghi li'abdin au illa li'abdin min ibadillah au kama qala. Hii sehemu hatapewa yoyote isipokuwa mja mmoja wa Allah. Wa arju an akuna ana huwa, na mimi natarajia ndiyo nitakayekuwa katika hiyo sehemu ya juu kabisa. Kwa kila daraja za pepo zikipanda juu, wale watu wazidi kupungua katika daraja zile. Huku chini kutakuwa na watu wengi wengi sana, kisha polepole ikipanda mpaka mwisho wabakia Mtume sallam peke yake ndiye atakayekuwa katika daraja ya juu kabisa, alayhi salatu wassalam. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث أن من يحسن خلقه يكون له بيت في أعلى الجنة. Na Mtume salama katika hii hadithi akabainisha kuwa mwenye kutengeneza tabia zake akawa na tabia nzuri, huyu yake yeye ni nyumba katika sehemu ya juu, daraja ya juu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ana za'imun ay dhaminun wa kafil, mimi nachukua dhamana. Hii dhamana aitwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa jipambe na tabia njema, chukua dhamana kwa Mtume sallam kuwa kesho katika pepo ya Allah amechukua dhamana uweko katika daraja za juu peponi. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, faja'ala al-bayt al-ulwiyya jazaan li'a'la al-maqamat ath-thalatha, kwa akaijalia ile nyumba ya juu kabisa ni malipo katika hizi maqamat tatu ambazo ni za juu. Hii ndiyo iko juu zaidi, wa hiya husnul khuluq, nao ni tabia njema. Kwa hawa wote watatu waliowataja hapa wamefanya mambo ya kheri, wamefanya amali ambazo ni katika amali za watu wa peponi, lakini huyu aliyejipamba na tabia njema akawekwa katika daraja ya juu zaidi. Qala wa hiya husnul khuluq wal awsat li awsatiha, ile ya juu imewekewa kwa wale walio bora zaidi wenye tabia njema, na ya katikati kwa wale wa katikati. Wa huwa tarkul kadhib, kuacha uongo. Wal adna li adnaha, na ile ya chini wakaikiwa wale ambao daraja yao iko chini. Wa huwa tarkul mumarati wa in kana ma'ahu haqqun, kuacha mijadala pamoja na kuwa wewe uko katika nini? Haki. Wala raiba anna husna alkhuluqi mushtamilun ala hadha kullihi, na hakuna shaka kuwa tabia njema imekusanya hata hizi daraja mbili za chini zote za kusanywa katika nini? Katika tabia njema. Kwa sababu yule anayewacha mizozo wakati yeye ndio ana haki, hii ni katika tabia njema. Kadhalika yule anayewacha uongo hata katika mzaha, hii ni katika tabia njema. Kwa zote zaingia katika husnu alkhuluq. Husnu alkhuluq ni pana zaidi, bimaana yule mwenye husnu alkhuluq ana haya mawili na ziada, ndio maana daraja yake ikawa nini? Ikawa juu zaidi. قال وعن أبي ذر رضي الله عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وحسنه الألباني.
Ittaqillaha haythuma kunta, mche Allah popote utakapokuwa. Wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, na ukifanya ovu pale pale ufanye jema. Na hapa hakuhimizi kufanya ovu, la, lakini ikiwa umeteleza ukafanya ovu, basi kimbilia katika kufanya jema ili ulifute lile ovu. Innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na utangamane na watu kwa tabia nzuri, kwa tabia njema. Isitokee mtu yoyote akawa na mashtaka dhidi yako katika suala la tabia. Wallahi ni kujishukisha hadhi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mtu amekuja kwa mfano ashtakia wewe umemfanyia jambo ambalo laingia katika tabia mbaya, kuwa huna tabia nzuri au muamala wako ni mbaya, muamiliane na watu kwa muamala mzuri. Hii yaonyesha kuwa huyu mtu yuko chini mpaka katika imani yake. Sababu tulisoma huko nyuma kuwa aliyekushinda katika akhlaq amekushinda katika nini? Katika dini. Amekushinda katika dini. Utakubali vipi mtu akushinde katika dini yako wakati Allah subhanahu wa ta'ala amekuhimiza kushindana katika mambo ya khairi? Fastabiqu alkhairat. Qala yatakawanu hadha alhadithu min jumalin thalath. Ukiangalia hadithi ina jumla tatu ndani yake. Hiya min jawami'i kalimi nabiyina sallallahu alaihi wasallam, katika maneno machache ambayo yamekusanya mambo mengi, jawami'ul kalim, miongoni mwao ni kama hili jambo ambalo amepewa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Waqad jamaa fiha usul almuamala, na mtume sallama hapa amekusanya misingi ya muamala, ya namna ya kuamiliana na kila aliyetajwa hapa katika hadithi. Almuamalatu ma'a Allah, kuna muamala wa mja pamoja na Mola wake aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Walmuamalatu ma'a an-nafs, na kuna muamala na nafsi yako mwenyewe, waamiliane vipi na nafsi yako. Walmuamalatu ma'a al-khalqi, na muamala namna ya kuamiliana na watu. وكل جملة من جمل هذا الحديث فيها بيان لأحد هذه الأصول الثلاثة. Na kila jumla katika jumla hii hadithi ndani yake mnakubainisha mojawapo wa hii misingi mitatu. Al-asl al-awwal, qala ittaqillaha haythuma kunta. فالأصل الذي تبنى عليه المعاملة مع الله هي تقوى الله جل وعلا. Kwa msingi ambao mja hujenga juu yake muamala wake na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. وتقواه سبحانه وتعالى هي وصيته جل وعلا للأولين والآخرين من خلقه. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala nao ni kutekeleza maamrisho ya Allah na kujiepusha na makatazo. Hili jambo ndio wasia Allah aliyowahusia wa mwanzo na wa mwisho katika waja wake. Qala ta'ala walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Kwa wamehusiwa wale waliopewa vitabu kabla yetu, na sisi pia tumehusiwa na Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala anittaqullah, kuwa mcheni Allah. وفي القرآن الكريم من ذكر التقوى وبيان مكانتها وعظيم ثوابها وآثارها على المتقين في الدنيا والآخرة آيات كثيرة تدل على مكانة التقوى وعظيم شأنها. Na ukitizama katika Qur'an, taqwa imetajwa mara nyingi sana katika aya nyingi, na kubainisha cheo cha taqwa katika dini ya Allah na thawabu kubwa na athari kubwa wanaoipata wenye kumcha Allah hapa duniani na kesho akhira. Aya ni nyingi sana zinazoonyesha utukufu wa jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa wake. Kwa huu ni msingi wa kwanza, ittaqillaha haithuma kunta.
Al-aslu athani qala wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Hadha fi muamalatika ma'a nafsika fi hadhihi al-hayah. Hapa wafundishwa msingi wa kuamiliana na nafsi yako katika maisha yako ya dunia. Bitarbiyatiha ala alfadail, uwe utailea nafsi yako katika mambo mazuri yaliyo bora. Watadibiha ala alkamalat, na uadabishe nafsi yako katika yale yaliyokamili, yale mambo yaliyokamili ndio yakimbilie. Wazammiha bizimami alkhairi walfadila, mfunge nafsi yako, uifunge vizuri kabisa katika khairi na fadla. Bi an tuqbila binafsika ala alhasanati watta'at وتستكثر منها كلما تهيأت فرصة. Bimaana uwe utaelekea kwa nafsi yako katika mema na mambo ya taa, na ukithirishe kufanya mema kila unapopata fursa. Ile fursa itumie kutengeneza akhira yako. وربما كانت الحسنة صغيرة في عينك فتكون سببا في دخولك الجنة. Yawezekana ukaliona jema ni dogo sana mbele ya macho yako, lakini ikawa ni sababu ya wewe kuingia peponi. Waqad taf'aluha wala tulqi laha balan wa takunu sababan lighufrani dhunubika. Na waweza kufanya jema wala hata halikuingia katika akili yako, umelifanya tu, ikawa ni sababu ya Allah kukusamehe wewe madhambi yako. Tizama yule bwana aliyeona ule mti njiani akaukata kwa sababu utawaudhi wanaopita, kama ilivyothubutu katika hadithi. Faqata'aha, ndani ya nafsi yake sema hii wakipita njia watu itakuwa ya waudhi, pengine mwingie mtu kwenye macho, kata. Fashakara Allahu lahu faadkhala faghafara lahu faadkhalahu aljanna. Allah akamshukuru kwa kitendo hiki ambacho chukua muda gani, akamsamehe makosa yake akamuingiza peponi. Na yule mwanamke kahaba katika Banu Israili aliyemnywesha mbwa aliyekuwa na kiu maji, Allah akamsamehe na akamuingiza peponi. Kama vile upande wa pili, usidharau maasi. Waweza kuwa ile dhambi waiona mbele ya macho yako ni ndogo, lakini ikawa ni sababu aliyadhu billah ya wewe kuangamia, kama yule mwanamke aliyemfungia yule paka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kuwa amemuona yule mwanamke ndani ya moto wa Jahannam lihirra, sababu ya paka. Paka mnyama ambaye pengine mtu aweza kuona mnyama hana faida kubwa, si mpaka tu, lakini akamfungia akafa kwa njaa yule paka, ikawa ni sababu ya yeye kwenda motoni. Kwa la upande wa hasanat usidharau jema lolote, na la upande wa sayiat usidharau dhambi yoyote, ukasema hii dhambi ndogo tu nitafanya, haina neno. La wallah. Kumbuka aya fakullan akhadhna bidhanbihi, kila aliangamizwa alipatilizwa kwa dhambi yake aliyoifanya. Na kumbuka ukubwa wa yule unayemuasi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sehemu ya pili au msingi wa pili, muamala mtu nafsi yake, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. والأصل الثالث قال وخالق الناس بخلق حسن. والخلق الحسن هو الخلق الذي كان عليه سيد ولد آدم عليه الصلاة والسلام. Na utangamane na watu kwa tabia njema. Na tabia njema ni ile aliyokuwa nayo bwana wa watoto wa Adam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. فمن أراد أن يعرف كوامل الآداب وجوامع الأخلاق وحسن المعاملات فلينظر إلى هديه وسيرته وسنته صلوات الله وسلامه عليه. Yoyote ambaye ataka kuangalia adabu zilizokamilika, akhlaq, muamala mzuri, Basi atizame muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na aende akasome sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataona namna gani Mtume sallam alikuwa akiamiliana na watu. Faadabuhu akmalul adab, adabu yake Mtume sallam ndio iliyo kamili zaidi. Wa khuluquhu akmalul alkhuluqi fi kulli alabwab, na tabia yake njema Mtume sallam ndiyo iliyokamilifu zaidi katika milango yote ya adabu, hakuna mfano wake. والمسلم مطلوب منه أن يخالق الناس جميعا بخلق حسن، na muislamu atakikana aamiliane na watu wote kwa tabia njema, hata akiwa si muislamu watakikana waamiliane naye kwa tabia njema. Iwe mtu utamlingania kwa tabia yako kabla ya maneno yako, kwa sababu hasa tulab alilm wale tunaowalingania watutizama sana akhlaq zetu ziko vipi. Ikiwa mtu tabia yako ni mbovu, basi wallahi yaweza kuwa ni sababu ya kuwazuia watu kuikubali da'wa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waweza kuwa sababu, haswa muamala wako nyumbani. Isitokee kuwa kabla ya wewe kuwa ni mtu wa sunna ulikuwa na tabia nzuri, mpole nyumbani na nini, ulivyofuata sunna ghafla umebadilika, umkuwa hakuna kama wewe, mtu mwovu ndani ya nyumba, kelele nini, balaa, mtu akikosea kidogo fujo ndani ya nyumba. La, bali watakikana uwe mzuri zaidi baada ya wewe kushikilia sunna za Mtume sallam kuliko ulivyokuwa kabla ya hapo, ili watu wajue kuwa kumbe sunna za Mtume sallam zambadilisha mtu kuwa katika hali bora zaidi kuliko ile alikuwa nayo. Kwa watu wakutizama, na watu wanaokutizama kuna aina tofauti ya watu. Wako wale wanaokutizama na kufurahikia namna unavyobadilika, namna unavyokuwa mzuri kila siku katika tabia yako, na kuna wale wanaokutizama kutafuta kosa lolote ambalo utalifanya ili wapate namna ya kukuzungumza. Hawa pia wako. Pia takana ujichunge sana. Jichunge kwa sababu wako wengine wanaokutizama wataka ukosee tu. Ukikosea tu katika muamala wako na watu, basi ndio ushapata nini? Nafasi. Ushapata nafasi ya kuzungumza vibaya. Kwa hiyo kuwa makini katika namna unavyoamiliana na watu. Soma alikuwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam ili na wewe ujipambe na akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam. وهذا فيه أن التعامل بالخلق الحسن مطلوب مع الأبوين والأهل والأولاد والقرابة والجيران وعموم المسلمين بل ومع الكفار. Na hapa pia kuna kuwa tabia njema ni jambo latakikana mtu aamiliane nalo na watu wote, aamiliane nao kwa tabia njema, iwe ni wazazi wake, iwe ni watu wake wa nyumbani, mke wake, watoto wake, jamaa zake wa karibu katika familia, jirani, Waislamu kwa ujumla, bali mpaka na makafiri. Qala Allah Ta'ala: la yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Hapa Allah atuamrisha kutuelekeza katika kujipamba na uadilifu pamoja na wale wasiokuwa Waislamu, kuamiliana nao kwa wema maadamu hawatupigi vita katika dini yetu. Kwa kuamiliana kwa tabia nzuri kwatakikana na kila mwanadamu, waamiliane naye kwa tabia njema, amiliana naye kwa maneno mazuri, ujue namna ya kuzungumza na watu, ujue namna ya kukaa na watu. والنبي عليه الصلاة والسلام عامل الكفار معاملة حسنة كانت سببا لهداية كثير منهم ودخولهم في هذا الدين. Na Mtume sallam aliamiliana na makafiri muamala mzuri, jambo ambalo limekuwa sababu ya kuongoka wengi na kuingia katika dini ya Uislamu. Wakana sallallahu alaihi wasallam yatihi ar-rajulu walaysa ala wajhi al-ardi abghadhu ilayhi minhu, na alijiwa Mtume sallam na mtu Pengine hakuna katika hii ardhi mtu anayemchukia kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amchukia kwa sababu pengine amepata habari kinyume na vile yule mtu alivyo. Mara ngapi katika asri yetu hii tunaoishi utakuta mara ngapi ahlul bid'ah wamzungumza mwanachuoni kwa maneno mabaya sana, yule muovu, yule kadha, yule hivi, yule vile. Akija mtu kwa mfano akisoma vile vitabu vyake alivyoandika asema kinyume na vile watu wanavyomzungumza. Au akakutana naye akauona ule muamala mzuri anaofanyia watu akasema mimi nimeelezwa, nilifikiria yule nikikutana naye ni simba yuala watu, ama atanipiga mimi, atanifanyia hivi, kumbe sivyo kabisa anavyoelezewa, ni mtu tofauti na vile anavyoelezewa. Wangapi? Lakini kwa muamala mzuri, ukaamiliana na watu kwa muamala mzuri. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Qala fama an yara khuluquhu alkarim wa adabahu arrafi' illa wa yatahawwalu min sa'atihi wa laysa ala wajhi al-ardi ahadun ahabba ilayhi minhu alayhi salatu wassalam. Aje yule mtu anayemchukia Mtume sallam akimuona muamala wake na namna anavyoamiliana na watu vizuri, tabia yake nzuri, adabu zake za ajabu nzuri kabisa za kustaajabisha kwa uzuri wake, hapo hapo yule mtu hubadilika, badala ya kumchukia akawa hakuna anayempenda katika hii ardhi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akampenda kabisa ghafla kwa sababu ya muamala mzuri aliyokuwa nao. وهذا معنى قوله تعالى فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. ورحمة za Allah akawa Mtume sallam ni laini kwao, na lau kama angelikuwa Mtume sallam ni msusuavu mwenye moyo mgumu, masahaba wasingeweza kukaa naye, lakini alikuwa Mtume sallam ni mlaini kwa masahaba wake alayhi salatu wassalam. قال والأخلاق الإسلامية تقوم على أربعة أركان من اعتنى بها كان بإذن الله تبارك وتعالى من أهل الأخلاق. أسمنا أخلاق za Uislamu, tabia njema katika Uislamu zimesimama katika nguzo nne. Yoyote anayejishughulisha na hizi nguzo nne biidhnillah atakuwa katika watu wenye tabia njema. Waman dayya'aha au dayya'a minha shay'an ضاع منه الخلق بحسب ما أضاع من هذه الأركان. Na yoyote atakayepoteza hizi nguzo nne au akapoteza sehemu katika hizi nguzo, basi na yeye pia atapoteza katika khuluq, katika tabia, kwa kadri ya vile atakavyopoteza katika hizi nguzo. وقد اجتمعت هذه الأركان للأخلاق في أربعة أحاديث. Na nguzo hizi nne za akhlaq zimekusanywa katika hadithi nne za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kullu hadithin minha dalla ala ruknin min arkani al-akhlaq. Kila hadithi katika hizi hadithi nne ni dalili ya nguzo moja katika hizi nguzo ngapi? Nne za tabia njema. Je, hadithi hizo nzipi? Hapa mbele atataja maneno al-Hafidh Ibn Hajar au aliyonukuu al-Hafidh Ibn Hajar kutokamana na Abi Muhammad Ibn Abi Zaid al-Qayrawani Imam al-Malikiyya fi zamanihi rahimahullah. Insha Allah taala kuanzia hapo tutakuja kueleza hizi hadithi nne ambazo ndio nguzo za tabia njema, tutakuja kuzieleza insha Allah katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.